Wa UNFPA Tanzania na dada yetu Ken Williams ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo kutoka ubalozi wa Uingereza hapa nchini. Nimshukuru Bwana Elias Katani, meneja wa miradi Misonge ambaye ametupitisha wakati tunatembea kutoka kule ofisini mpaka tulivyozunguka kwenye hili ghala. Niwashukuru wadau wetu wa maendeleo, nafahamu kwamba wapo Umati na wengine wote. Niwashukuru pia nyie waandishi wa habari kwa kuja kushirikiana nasi katika kusherehekea siku hii ya uzazi salama duniani. Awali yoyote, jukumu langu kubwa ni kutoa shukrani na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana wadau wetu kwa jinsi ambavyo mmeweza kutusaidia nyote pamoja UNFPA, pamoja na UK, pamoja na USAID na wengine wengi ambao wanachangia katika kuhakikisha kwamba dawa za uzazi salama zinapatikana hapa nchini, lakini pia commodities zingine zinazohusika na masuala ya uzazi zinapatikana. Kwa mfano magnesium sulfate, oxytocin, zote nimeziangalia hapa zinapatikana hapa kwenye ghala letu la MSD. Kwa namna ya pekee niseme tu kwamba tunaposherehekea siku hii ya uzazi salama tukumbuke kwamba uzazi salama kwetu sisi ni kitu cha muhimu, kwa sababu kinahakikisha kwamba mwanamke anakuwa na nafasi kati ya mimba moja hadi nyingine, from ile pregnancy interval inakuwa maintained na anakuwa na afya bora baada ya miaka 2 mpaka 3 kama akishika mimba nyingine, na mtoto atakaye kuja pia atakuwa ni bora. Lakini pia inamwezesha mama kuweza kunyonyesha mtoto wake kwa ukamilifu, na akienda darasani anakuwa ni mtoto kinara kwa maana ya kuelewa masuala mbalimbali. Kwa hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye swala zima la lishe ya mtoto, hasa wale watoto walio chini ya miaka 5, na matokeo bora ya mtoto anapokuwa darasani. Tunawashukuru sana kwa kutuwezesha kuhakikisha hili. Sisi kama wizara tutaendelea kufanya kazi na wadau wetu wa maendeleo na tutaendelea kuwapa support pale ambapo inapohitajika ili kuhakikisha kwamba huduma hizi za uzazi wa mpango ambazo zipo kwenye miongozo yetu, zipo kwenye sera zetu, zinapatikana kwa kila muhitaji ili kufikia lile lengo la kuhakikisha kwamba tuna zero maternal death, tuna zero GBV, lakini pia tunahakikisha kwamba kuna zero unmet need ya family planning, ambayo ukiangalia katika vipaumbele ambavyo vinazungumziwa kwamba vinasaidia katika kupunguza maternal mortality, family planning ni kinara namba 1. Na Tanzania niwaambie tu kwamba sasa hivi takwimu zetu zote zilizotoka zinaonyesha kwamba tumepiga hatua kubwa, tumeweza kupunguza maternal mortality toka 2016 mpaka leo kwa zaidi ya asilimia 50. Namba zenyewe mtazisikia wakati zitapotamkwa na mamlaka huko mbele ya safari. Kwa hiyo kwa kukutana leo tunasherehekea hapa uzazi salama, tunasherehekea pia kwamba imechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vya akina mama na hata kupunguza vifo vya watoto. Sote tusherehekee, na ni imani yangu kwamba message hii itafika kwa kila mtu kwamba jamani, uzazi wa mpango ni muhimu kuhakikisha mama anakuwa na afya bora, lakini kuhakikisha mtoto anakuwa na afya bora. Na wasaidizi wetu wakubwa wamekuwa ni UNFPA, UK, USAID na wengine wengi ambao tunafanya nao kazi na wadau wetu wakiongoza na champion wetu wa siku nyingi Umati. Baada ya kusema hayo, naomba sote tusherehekee. Asanteni sana.
With the Ministry of Health, Dr. Makuani, Director of the Reproductive, Maternal, Neonatal, Child, Adolescent Health at the Ministry, Mr. Elias from MSD, our host that's with us today, our Development Director from the United Kingdom, Kemi Williams, our partners working on family planning around the country, and very proud to have the media partners with us here today, World Contraception Day. And we're celebrating this today by also marking symbolically the handover of reproductive health commodities to the government of Tanzania. In fact, we're handing over today commodities procured over the last 1 year, since July last 2022, in the value of 9.5 million US dollars. It's about 24 billion Tanzanian shillings of reproductive health commodities. Of those $9.5 million, about $7 million is coming from UNFPA's Global Supplies Program, and nearly $2 million worth is coming directly from the United Kingdom here in Tanzania.
We're talking about those number of commodities, but what's more important is the impact that those commodities are having on people's lives. And we're very proud to say that in the last 1 year, that procurement of commodities has helped to cover the needs of 3 million couples over the last 1 year. And as a result of this procurement, we estimate 1.5 million pregnancies have been averted, unwanted pregnancies. Nearly 2,000 maternal deaths have been averted, and more than 400,000 unsafe abortions have been averted because of these commodities that are being provided. Family planning is the information, the means, and the methods that allows a woman and a couple to choose if they would like to have children, when they would like to have children, how many children they would like to have, the spacing of those children. And the reproductive health commodities that are being procured today include a wide range of contraceptives. They include pills, they include implants, devices, surgical procedures that limit fertility, and barrier methods such as condoms make up these commodities. When we speak about family planning, we also speak about gender equality and how family planning can promote gender equality. Access to contraceptives is central to this. When women and couples are empowered to plan their decisions whether to have children, to plan their families, to plan their lives, they're empowered to often continue a woman's education, to complete this, to finish her schooling, to get the skills that she needs to be able to have a livelihood to support her family, to be able to contribute to her community, to be able to contribute to the country of Tanzania. Family planning is very much empowering gender equality and advancing this. And family planning saves lives, as we've talked about. But family planning also saves money. Family planning saves lives. Family planning also saves money. And as UNFPA, we'd like to congratulate the government of Tanzania for its commitment to advancing rights-based family planning with a 10% annual increase on the current 14 billion Tanzanian shillings per year around contraceptives. And through UNFPA's Supplies Partnership, we also congratulate Tanzania on its commitment to our country compact, which was signed last year in December, committing to financing domestically reproductive health commodity securities. We realize that this is a journey, and we're here as development partners, UNFPA, the United Kingdom, and other supporters of family planning to support the government through this process. For UNFPA, our support to Tanzania is around achieving transformative results. We want to support Tanzania to experience zero maternal deaths, to have zero unmet need for family planning, and have zero cases of gender-based violence and other harmful practices. And we know that investing in family planning will contribute to achieving those transformative results. I conclude by saying on this World Contraception Day, family planning is a human right. Family planning is not a privilege, it's a right that's essential to health and well-being of women and of young people. So thank you for being with us on this Contraception Day. Our gratitude to the United Kingdom for the sustained support to us to be able to provide this reproductive health commodity security, and ultimately to the Ministry of Health, who continues to make this a key priority in Tanzania. Asanteni sana.
Si kwa maana ya MSD tuna majukumu manne ambayo tumepewa kisheria. Moja ni kuzalisha bidhaa za afya, kununua, kutunza na kusambaza. Kwa hiyo moja ya bidhaa ambazo zinatunzwa kwa maana ya hapa kama kazi mojawapo au jukumu mojawapo ni bidhaa za uzazi, mpango wa uzazi kwa maana ya family planning, na nyingi zinanunuliwa na UNFPA kama tulivyosema, na ili kukamilisha mnyororo wa ugavi, sisi tunafanya zile kazi zingine zilizobaki kwa maana ya kupokea, kutunza na kusambaza mpaka ngazi ya kituo. Kwa hiyo tulipo hapa ni bohari ambayo inapokea hizo dawa, sio za family planning pekee, bali za miradi misonge yote ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Na kwa maneno mafupi hayo, kwanza kama serikali tunashukuru kwa maana ya UNFPA kwa support ambayo wamekuwa wakitoa. Na kwa sasa upatikanaji wa bidhaa hizi kila mwezi tunapofanya tathmini ni kati ya 80% mpaka 85%.
kwa maana ya kwamba bidhaa zote hizo zinakuwepo na wananchi wanaendelea kupata huduma. Kwa hayo machache, tunazidi kutoa shukrani kwa UNFPA kwa kuendelea kusupport nchi, lakini pia kuona namna gani ambavyo tunaweza kufanya kwa pamoja kuimarisha huu mnyororo wa ugavi wa hizi bidhaa. Nawashukuru sana, asante.
Naitwa Felista Mayala Bwana na ni afisa mwandamizi katika programu ya UNFPA ya afya ya uzazi, mama na mtoto na vijana. Tuko hapa leo. Leo ni siku ambayo imetambuliwa kimataifa kama siku ya afya ya uzazi au siku ya uzazi wa mpango duniani. Ni siku ya uzazi wa mpango, the World Contraception Day, ambayo tarehe 26 Septemba inakumbukwa kama siku kwa ajili ya kukumbuka mambo yanayohusiana na uzazi wa mpango. Kwa Tanzania leo UNFPA ikishirikiana na serikali na wadau wengine tumeona kwamba tuje tukabidhi hizi dawa au dawa za uzazi wa mpango na dawa za kuokoa maisha kwa matatizo ambayo yanaendana na yanatokana na uzazi ambazo tumezikabidhi leo hii. Dawa hizi tumezikabidhi kwa serikali hapa MSD ambapo zimegharimu zaidi ya dola milioni 9,500,000 dola za Kimarekani. Kwa hiyo ni kama ongea habari ya milioni kama 20 na kitu, 22 au zaidi ya Kitanzania kwa mwaka mmoja tumeweza kufanya hivyo. Lakini pia katika siku hii ya leo tukishirikiana na wadau wenzetu wa maendeleo, ubalozi wa Uingereza pamoja na wadau wengine kama USAID pamoja na sisi. Lakini kwa hizi dawa ambazo tumetoa hapa, hasa mchango mkubwa umetoka kwa UNFPA katika mfuko wake dola milioni 7, halafu dola milioni 2,900,000 imetoka katika mfuko wa ubalozi wa Uingereza. Kwa hiyo hizi dawa tunatoa kama mchango wetu kwa serikali ya Tanzania kuweza kusaidia maisha ya wanawake na watoto, lakini pia na wanaume, kwa sababu kama ambavyo tumesikia kwamba uzazi wa mpango unasaidia kuboresha maisha ya familia kwa ujumla wake, kwa sababu familia ambayo inaweza ikapanga uzazi, maana yake ni kwamba inaweza ikaamua kwamba lini tuwe na watoto, lini tupumzike na wakati gani tena tuendelee kupata watoto. Ule muda unamruhusu mwanamke kwa mfano kuweza kuboresha afya yake. Unajua uzazi waga unaleta mshike mshike kwenye mwili wa mwanamke. Lakini vile vile mtoto ambaye atakuwa analelewa na mama ambaye amepumzika, yani hana watoto waliofuatana kwa karibu, ana uwezo pia wa kukua vizuri, akanyonyeshwa vizuri, akawa na afya bora. Lakini vile vile baba mwenyewe kama mkuu wa kaya anakuwa pia na muda wa kuihudumia familia yake vizuri na kuweza kuhudumia hata mahitaji ya masomo, afya na mambo mengine. Kwa hiyo uzazi wa mpango ni kitu cha msingi sana ambacho kinaruhusu familia pamoja na taifa kuweza kupanga vizuri mipango yake ya maendeleo. Kwa hiyo sisi tunapochangia katika maendeleo ya taifa kwa kununua hizi dawa za uzazi wa mpango na dawa ambazo zinaokoa maisha, ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tuweze kufikia zero maternal death, ambayo tunaweza kusema kwamba hakuna kabisa kifo cha mwanamke kinatokea, lakini zero unmet need for family planning, maana yake kwamba wale wenye kuhitaji kutumia njia za uzazi wa mpango waweze kuzipata bila vikwazo vya aina yoyote, lakini pia kusiwepo na unyanyasaji wa kijinsia katika masuala mazima ya afya ya uzazi. Kwa hiyo labda kwa ufupi tu niseme hivyo.